Football. So sisi tuna team inaitwa Simba Queens. I don't know if some of you know that. We have Simba Queens.
They are aware.
And Simba Queens is probably going to be champions ya Africa faster than the men's team because that team is so, so good.
Good, yeah.
Leo ukiangalia matokeo ya timu ya taifa ya wanawake, unaona kwamba wanaenda mbali zaidi, wanafanikiwa zaidi kuliko wanaume. Why? Because ukiangalia ile team, 60% wa wale wachezaji na wachezaji wa Simba. So women's football, people don't know, is more advanced than men's football kwenye matokeo.
Than men, yeah.
The only challenge ni waandishi wa habari ambao wana focus kwenye men's football, they're not focused in women's football. But ukiangalia real statistic, if you're saying results, right? Results za mitihani nini? Wanawake ndo wanafaulu zaidi kwenye mpira kuliko wanaume because they're doing better, they're more committed, they're more focused.
Fanya vizuri.
And Tanzania kwenye soko la wanawake, kwenye mpira, we're probably some of the most talented in Africa. Juzi tu mchezaji mmoja akaenda Morocco, mwingine nao kaenda Uturuki, nao watatu wanaenda Israel.
Morocco, yeah.
Faster sale, faster movement kwenye ligi ya wanawake kuliko wanaume, kwa sababu soko la wanawake Tanzania, kipaji chetu ni kubwa, unfortunately or fortunately.
Sawa.
Kikubwa ni kuongea na waandishi wa habari. Ukiona maendeleo ya mpira kwenye soko la wanawake, lazima utangaze, upromote, kwa sababu future ya Tanzania iko kwao. This is the future.
Jamani, niliuliza swali la women football simply because tunao timu hii ya wanawake na nikasema some of them are here. Kwa hiyo nafikiri mmesikia advantage aliziongelea, eh? It's not necessary for you to be a player of Simba. Unaweza ukapata nafasi kama ya kwake, ukaenda pale na wewe ukafanya kazi ya taasisi ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ameongelea advantage nyingi za wewe kujihusisha na masuala ya michezo. Unaweza ukaenda pale kama mtu wa fedha, umesema unaweza kama mtawala kama yeye, ama ukawa ni player. Kwa hiyo don't play towards the opportunity you have, you as a players. Na amesema kwamba wanawake wana greater chance when you compare to men, si ndio?
It's true.
Kwa hiyo naomba wale ambao ni wachezaji to give up. Hem, tusimame atuone kidogo pale ma players wa timu ya wanawake.
Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Very good.
Now get seated.
Yes.
Maybe you can wind up.
Yes, utaongea na headmaster. Tumeongea kwa kifupi tu, nilimwambia nikimaliza kwa sababu leo na kikao na this weekend na match. Next week tutakaa, atanielezea changamoto kwa ujumla za timu huku, mahitaji na nini, na sisi kama Simba tutatafuta njia sahihi kuwasaidia. Yes. I'm sure wote, asilimia kubwa ya hii chumba wote ni Simba. I hope. Yes.
Tumezuia wengi sana nje.
Ah.
Otherwise hawatoshi hapo.
Eh. Utopolo wachache. That's good. Ndio maana tunasema kuna wananchi na wenye nchi. Simba ndo wenye nchi. Ndo tunatawala nchi. Sawa guys, thank you for your time, for everything. I appreciate you guys being open, kuniuliza maswali. Najua baadhi yenu uko shy kidogo, na mdogo wangu hapa Najma, kama una maswali mengine unaweza kumuuliza. Anytime she'll give you feedback. She has my contact number. If you have any questions, you can ask Najma, okay?